Shoga yangu Kidawa, unaweza ukaamini alionikuta nilivyoenda kwa Mama Mariam?
Ehe. Kulikoni shoga yangu?
Kwanza nimefika, nimegonga mlango. Nimegonga. Baadaye nakuja kutizama hivi naona mlango kama uko wazi, umesindikwa tu, kwa hiyo nikabidi niufungue mlango. Naingia ndani. Hamadi namkuta Baba Mariam kakaa kwenye sofa dada. Ameshika na glasi yake. Sijui anakunywa maji yale, sijui ni nini. Hata kuniambia ile karibu shemu.
We. Kweli?
Cha kushangaza ndo kwanza anaanza kuniuliza, "Umefuata nini hapa? Nani kakwambia uje hapa? Kwani usingepiga simu?" Nikamwambia shemu, mimi hapa nimekuja kumtembelea Mama Mariam. Kwani kosa langu hapo mimi ni lipi? Kwani usingemtafuta kwenye simu kama na shida naye? Sio lazima mpaka uje hapa. Nikamwambia shemu, leo imefikia hatua mimi mpaka nimtafute kwenye simu Mama Mariam.
Lakini sidhani kama shemeji anaweza kufanya kitu kama hicho. Huyo itakuwa Mama Mariam mwenyewe. Sijui kwa nini hatuamini mashoga zake hali ya kuwa tumetoka mbali. Tunajua toka shule ya msingi mpaka sekondari, kwa kuja kufanya hayo yote kweli?
Yaani Kidawa, unachokifikiria wewe hata mimi nilikifikiria. Maana kwa jinsi ninavyomfahamu shemeji, hawezi kufanya vitu kama hivyo shem, kwa kweli hawezi. Nahisi hapa Mama Mariam kahusika. Yote tisa cha kushangaza shoga yangu Kidawa. Sijakaa sawa, mara Mariam katokea.
We.
Kimekuwa kitoto changu jamani, kimekuwa. Nimekiona mwenyewe na furaha zote. Wow, mwanangu Mariam umekuwa, mama njoo nisalimie. Dada. Nilijuta hata kwa nini nilimwambia vile.
Mariam, Mariam?
Huyo Mariam unamjua wewe. Kidawa. Eti kaniambia, mimi siwezi kuwa na mama kama wewe.
Eh?
Shetani kama wewe. Unaweka nywele juu ya nywele. Mtizame na mavazi yake. Mimi naweza kuwa na mama kama wewe? Kidawa, ilinishuka. Haki ya Mungu.
Mariam, Mariam namjua mimi?
Mariamu huyo huyo unamjua wewe.
Sidhani hata kama ndo sijaenda kwa kwao siku nyingi. Ina maana Mariam kakua kufikia hatua hiyo ya kuweza kukwambia maneno ya mama yake? Sikiliza shoga yangu, hata usipate shida, huyo itakuwa mama yake ndio alomfundisha hayo maneno. Maana kwa Mariamu unavyomjua hawezi kuongea maneno makubwa kama hayo.
Yote tisa Kidawa. Kinachonichanganya mpaka dakika hii, kuna maneno ameniambia Mariamu.
Aha.
Sijui nianzie hapo kuambia rafiki yangu. Yaani sijui, kiukweli sielewi. Unajua naweza nikachukua kwamba ni mtoto muda mwingine, lakini ananiumiza, yananiumiza.
Maneno gani?
Nimekuja unajua natafakari njia nzima.
Nini? Hem, niambie.
Wakati tuko pale tunaendelea kuzozana, mara kaniambia tena eti una bahati yako, una wiki moja ya kuishi.
Nini?
Hicho ndicho alichoniambia Mariam. Alafu sasa babake hazungumzi chochote.
Ah, maneno tu hayo. Huyo itakuwa mamake ndo kamtuma. Huyo mtoto kakua lini kufikia hatua kuongea maneno mazito kama hayo? Hata asikuumize kichwa. Huyo mama yake tu ndo alomwambia maneno. Sio akili ya huyo mtoto. Hajakuwa kufikia hapo, hata usiumie.
Mwanangu, hebu niambieni ukweli. Hii hali imeshakuwa nzito. Hii hali imekuwa ngumu. Mimi baba yenu mkubwa nimeona mengi katika huu ulimwengu, najua vingi. Kwa hali inayokwenda, Mariam tamalizika na tutakosa wa kumzika mwenziwe. Mtoto ajulikane kama Kibwengo, Kinyamkela, Mwanambago. Mtoto ajulikane kama Shetani, Jini, Kizuka. Sasa nakuombeni wanangu, nataka leo muniambie ukweli.
Muniambie kinaga ubaga. Nakumbuka nyinyi Mariamu alichelewa, nyinyi mlichelewa kumzaa, na nyinyi mlikuwa mnahitaji faraja ya mtoto. Sasa kama mlipita sehemu kwa kuomba mtoto, kama mlienda sehemu kuomba mtoto akapatikana mtoto design hii, nataka leo unifungue. Hakuna ukweli ambao wenye maneno matupu, ukweli unauma. Na siku zote Waswahili wanasema ukimstai mke ndugu uzae naye. Sasa nataka mniambie, bi mkubwa, kama wewe ulienda huko kwenu sijui ukafanya fanya vitu fulani kapatikana mtoto huko hakuna hii toka enzi ya mababu toka wakati wa kina mzee Rondo hamna, mzee Nyerere hamna, Gonga Pala hamna ya mambo, Rajabu Maingomema hakuna wakati huo, wakati wa kina Kiumbi hakuna ya mambo, kina Msukamo hakuna.
Abe.
Leo imetokea wapi mtoto kama huyu? Mimi naogopa kufa, ataniua. Baba, naomba unifungukie ili tulimalize tatizo, nijue tunafanyaje kwa ukubwa uliokuwa nao na nguvu uliokuwa nao mimi, tunalimalizaje tumnusuru mtoto jamani?
Baba, unajua sisi wenyewe hiyo hali inatushangaza, na katika kumbukumbu yangu sikumbuki kama kuna sehemu tulishawahi kufunga nadhiri, yaani hatujawahi kwenda kuomba kokote, au sivyo mke wangu?
Ndio hivyo baba, hatujamwomba Mariam, amekuja tu.
Eh.
Kwa nini haulivi?
Baba, nisikilize mimi ninachokwambia. Yaani mimi tangia nimeingia kwenye ndoa na mke wangu tulikuwa tunaishi tu maisha mazuri, ila tangu tulivyomleta huyu mtoto duniani ndio ameanza kutokea mambo, kwa hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa. Yaani haya ni matokeo tu ya ndoa baba. Tunapokuambia hivyo tuelewe. Sisi, mimi na mke wangu hatujui chochote. Naongopa mami.
Hatuogopi baba, na ndio maana tumekuta wewe mtu mzima, tupe suluhu, nini tufanye ili Mariamu awe sawa.
We mzee, we mzee, mbona una shobo?
Wewe kuwa na adabu, huyu ni babu yako.
Stop. Stop. Mbona unashoboka eh? Na midevu yako kama sijuai. Mbona unashoboka we mzee wewe?
Ah, mimi babu yako hivyo Mariamu. Babu unashoboka babu. Mimi sitaki kufa Mariamu, au zamu yangu Mariamu.
Nilijua wewe mtu wa maana eh? Nilijua wewe, yaani wewe ni mtu wa maana kabisa, kumbe ndio wale wale kasoro tarehe eh? Eh, unanichamba mimi eh? Wewe unanichamba mimi?
Wewe mtoto wewe. Hebu subiri kwanza mke wangu. Wewe uwe jini, uwe si malaika, uwe si kiumbe gani umetoka huko mbinguni, mimi sikuogopi. Huo jini wako si mambo yako hayo, si maandishi ya Kiarabu, ni huko, sio hapa.
Mama,
Subiri kwanza mama. Yule pale ni babangu mimi, ni babu yako yule. Unapoongea na sisi hapa, unatakiwa uongee kwa adabu kubwa sana. Usimtolee mimi macho kwanza, toka hapa.
Jamani, mimi kwa hivyo.
Baba, unaweza kujua namna ya kufanya.
Baba, hebu subiri kwanza. Baba, baba, mbona hivyo?
Baba.
Baba.
Wow, mambo.
Karibu.
Asante, vipi? Kwema?
Kwema.
Wazima?
Wazima.
Upo?
Mwana mpotevu wewe.
Nipo mwali wangu, vipi?
Karibu shoga yangu.
Asante, wazima hapa?
Sisi wazima. Sema shoga yangu. Sio kawaida yako.
Kwa nini sasa?
Kuja kwangu.
Sija kuzoea kwangu. Kwa nini hujanizoea shoga yangu? Nimekuja hapa hapo.
Nimekuja tu mlango ghafla tu hapa, sasa hata sikai. Kilichonileta hapa kuja kuambia shughuli ya mwanangu kesho kutwa anaozeshwa.
Dada, umekuja kunialika kunipa taarifa?
Nimekuja kualika mambo ya ghafla, afu simu yako sikuwa nayo. Kwa hiyo nimetoka nilikotoka, nimekuja moja kwa moja, sikujua kama nitakukuta.
Dada, wewe umekuja kunipa taarifa. Hujaja kunialika.
Hamna shoga yangu, kama hivyo nikwambia sikuwa na simu yako, ningefanyaje sasa? Hapa yenyewe nimebahatisha tu, sikujua hata kama nitakukuta, nashukuru nimekukuta ndio hivyo. Jambo lako ndo la kwangu.
Wewe vipi? Usalimie. Mariam.
Wewe dada, kesho saa 7:50 unafariki dunia.
Mariam, unasemaje wewe? Wewe malaika sasa hivi? Eh? Umeongea na Mungu? Unamjua yule dada alikotokea? Ukome mshenzi wewe. Toka kwanza hapa mpuuzi wewe. Shogangu, kuwa na amani.
Shoga yangu, imekuwaje? Niambie kufa niwe na amani shoga yangu. Mtoto wako na shoga gani?
Bwana mtoto huyu, kuwa na amani. Shughuli tunaona tunatamba nayo.
Eh. Sasa mtoto huyu kanipa pressure sasa.
Wewe kuwa na amani bwana.
Linda! We Linda! Linda! Njoo, unalala nini wewe? Njoo hapa. Fanya haraka bana. Muone kwanza.
Mimi hata sijalala, nilikuwa na chat.
Ulikuwa na chat. Umeona hela hizi? Za Viola. Unanielewa? Hapa nyingine bado nadai huko kwa watu. Mzigo hujakamilika, mzigo hujaenea. Umeona? Sasa basi ninachokuomba kuanzia sasa, muda huu, wakati huu, mimi na wewe letu leo hilo moja. Napotoa mguu wangu unabandika. Mama shule atakiwa, nisipoenda mimi unaenda wewe. Mtoto wangu mimi ndo mtoto wako wewe. Unanielewa? Habari ndio hiyo.
Mimi nakusikiza wewe tu. Maneno unajua tamu na chungu. Mbichi na mbivu. Kwa mimi nakusikiza tu wewe.
Ngomaza. Mimi ndo singomaza. Nimeweza kukulea wewe, shida kufanya vitu vidogo vidogo kama hivi. Mimi kwangu vitu vidogo tu. Sasa basi, nimekuita hapa, nikwambie nikupe na jukumu lako hilo moja kama mama. Shika mzigo huu. Ukanunue viungo. Si unanielewa shoga yangu? Shughuli nani natamba nayo?
Sawa, nimekuelewa dada yangu. Nitafanya kama ulichoniambia. Dada vipi tena? Dada. Dada vipi?
Linda.
We dada.
Linda. Nisaidie.
Na kichwa kinauma?
Ah, kichwa kinauma ndogo wangu.
Kwani kwa unauma tangu jana?
Linda.
Ngoja kwanza dada. Subiri kwanza nikakuangalizia dawa ndani sawa? Na sasa hivi nakuja, ngoja kwanza nikakuangazia dawa.
Linda, fanya haraka mdogo wangu.
Sasa dawa hamna dada. Nivumilie dakika moja tu kwa mangi, umesikia? Nakuletea dawa sasa hivi dada yangu. Sasa hivi nakuletea dawa sasa. Pole dada yangu, najua unavyojisikia. Sasa hivi nakuja. Dakika mbili dada.
Kijana wangu, dhumuni la kukuita hapa ni kuhusiana na leo rafiki yako Romezi. Romezi leo ana siku ya 4 hayupo nyumbani. Hata nikipiga simu zangu Romezi hapokei. Kwa mwanangu, tafadhali. Mimi naumia sana kama mzazi. Inaniumiza sana kijana wangu. Hata kama kanikosea vipi, yule bado ni kijana wangu. Hapa nilipo sijui mwanangu anakula nini, sijui anaishi vipi, sijui analala kwenye mazingira gani. Inaniumiza sana kijana wangu. Naumia baba, naumia. Kwa tafadhali mwanangu, kama unajua popote alipo Romezi, naomba uniambie. Hata kama unaishi naye wewe kwako, tafadhali niambie.
Pole sana mama. Ni kweli unachokiongea kwamba Romezi mwanao ni rafiki yangu. Na mimi mwenyewe yani najisikia vibaya pale ninapolalamika. Mwanao Kuishi mimi nakufahamu.
Wapi? Na ni kwa nani?
Mwanao anaishi kwa Dani.
Kwa Dani?
Ndio.
Kwa mama Mariamu?
Ndio huyo. Ni muda mrefu sasa. Na swala hili nilikuwa nalijua muda kabisa. Lakini kwa vile leo umeniita na uhakika na ushahidi, lazima nikueleze ukweli. Yule ni rafiki yangu.
Kijana wangu kwa kweli nashukuru sana. Kwanza moyo wangu umekuwa na amani. Najua mwanangu yuko mkono salama. Na pia nimeondokana na tatizo la babake. Kila siku ilikuwa ni ugomvi anamtaka kijana wake. Yaani atakapofika mguu wangu mguu wake mpaka kwa mama mwenyewe nimkabidhi kijana wake.
Sawa mama, ngoja nikuache.
Jamani, tunapika huko ndani.
Wala usijali.
Jamani.
Hapa nyumbani.
Kweli?
Kweli.
Haya kijana wangu karibu.
Asante.
Nashukuru sana. Salimia mama.
Haya.
Haya baba.
Dada. Haiwezekani dada. Dada, mimi nakushukuru dada, nakuomba dada, upende dawa, dada. Mimi nikwambie kitu dada, hata Mungu amka. Mimi niko tayari kabisa kushikia nayo, yaani sitokujeulia. Yaani niko tayari kabisa kushikia nayo mtoto. Dada, haiwezekani dada yangu. Amke dada. Dada. Hapana. Hapana. Unaniacha nikiwa pesa. Mungu wangu.
Halo. Halo.
Mama Liama, nakuomba dadangu, nakuomba. Njoo mwangalie dadangu. Njoo mwangalie dada.
Unasema?
Njoo mwangalie, sielewi. Dada kadondoka tu. Nenda kumchukua dawa. Nenda kumchukua dawa.
Kidawa amefariki. Jana tu kuja kunialika shughuli nyumbani kwangu unasema Kidawa kafariki.
Dadangu kipenzi jamani. Mwanao.
Sasa ni dakika 50. Mungu umenipa kizazi gani? Mungu mimi nina uzao gani? Mume
Vipi mke wangu, mbona hivyo?
Mume wangu, sasa hivi ni saa 7:55. Kidawa amefariki mume wangu, Kidawa kafariki.
Oh.
Yaani Kidawa alikuja nyumbani kwetu jana, leo kafariki. Si tu kufariki. Jana alipokuja hapa, Mariamu alimwambia kafariki saa 7:50. Sasa ni saa 7:55. Na maana Kidawa kafariki saa 7 dakika ngapi?
Basi nyamaza kwanza kuja. Hebu acha kwanza kuja. Basi nyamaza kwanza kuja. Hivi huyu nadhani ni mtoto wa aina gani? Huyu mtoto bwana mambo ya ajabu hivi.
Kulia sio solution. Solution ni huyu mtoto ambaye tuko naye humu ndani. Solution ni huyu mtoto, na haya yote wewe ulikuwa unajua.
Mimi tena?
Ndio.
Kwamba mimi nimefanya makusudi?
Sijamaanisha umefanya kusudi. No.
Nimekwambia kwamba wewe ulikuwa unajua kwamba Mariamu ana shida hii hii na hii, utakuwa uniambie na usinge nikatalia siku ile nilivyokuambia tumpeleke kwa mganga.
Lakini unajua kama mimi nilijua ni hatua tu za ukuaji.
Hatua ukuaji vipi mke wangu? Unamwona mwana mtoto anaongea vitu vya kutishatisha, mara ananiambia sijui vitu vya Kiarabu chumbani. Sasa hivi ona sasa. Amemwambia dada jana tulio amefariki kweli. Unahisi mtoto ni wa kawaida huyu? Haya yote umeyataka. Ungenisikiliza mimi nilivyokuambia kwamba tumpeleke kwa mganga, singetokea. Alafu au ule mtoto sio wa kwangu.
Sio wa nani?
Sio wa kwangu mimi.
Nimemzaa na nani?
Unajua wewe labda umezaa na mashetani. Unajua wewe mimi sio mtoto wangu yule.
Basi mashetani ya kwenu.
Shetani wa kwetu sisi.
Sasa
Mtoto umembeba wewe tumboni mwako, umemleta duniani, anaanza kufanya vitu vya ajabu afu unasema katoka kwetu. Kwetu sisi hatuna hiyo tabia. Sijawahi kuona hata siku moja mtoto anamtishia maisha babake. Yule mtoto akunitishia mimi maisha. Ananiambia mimi nyoa nywele zako, sijui nini. Yaani anaongea nala sijui naona una maisha marefu. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa mimi naondoka. Sitaki kufa. Hii nyumba ninakuachia wewe na huyo mtoto.
unaenda wapi? Yaani utakako kwenda mimi niko nyuma yako.
Yaani wewe kwa nyuma yangu ni yule mtoto shetani ataendelea kukufuata. Mimi sitaki hayo mabalaa. Mimi sitaki kufa.
Wewe si babake.
Babake kivipi? Mimi sio babake, sina mtoto shetani.
Nimelala nani?
Wewe bwana sikiliza. Wewe baki huko na yule mtoto, mimi naondoka.
Yaani uliko uliko nipo.
Wewe niachie. Mimi sitaki bwana. Mimi niachie bwana. Ile mtoto si kwa bwana sasa. Niachie bwana, hiyo kwa ni shetani. Tena mfanye kazi hapa ni baba. Shemeji, pole sana kwa msiba. Najua kipindi hichi uko kwenye wakati mgumu sana, lakini piga moyo konde, ndio imeshatokea. Pole sana, pole sana shemeji.
Asante.
Najua uko kwenye wakati mgumu sana. Najua kuondokewa na mtu ambaye unampenda ni sawa unachomwa na kitu kikali moyoni. Najua uko kwenye situation gani, ila pole, pole sana. Yaani msiba ni wa kwetu wote shemeji, sio wako peke yako. Yaani mpaka sasa siwezi amini kwamba shemeji yangu amefariki, kwa sababu jana tu mke wangu ameniambia alikuja nyumbani tena akiwa mzima kabisa. Sasa cha kushangaza leo tu hii kufika siku ya leo amepigiwa simu kwamba shemeji amefariki, na ameniambia alikuwa mzima. Hivi alikuwa anasumbuliwa na nini shemeji?
Shemeji,
Naam.
dadangu amekatika kama mti.
Pole shemeji, pole.
Dadangu mimi hajaumwa shemeji. Na hiyo simu ya mke wako nimepiga mimi. Dadangu alikuwa anasherehekea harusi ya mwanawe. Ilibakia siku moja tu mtoto aolewe. Tumekaa hapa anipa hela viungo. Mara ghafla dada anaangalia anani kichwa kinamuuma. Kichwa kinamuuma. Nakwambia dada dakika 5 tu dadangu amefariki.
Pole shemeji, pole. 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 Inakuwaje? Au huyu mtoto ni mchawi? Au ni jini? Mbona na mambo ya ajabu hivi? My God. My God.
Yaani mtoto gani mchawi au jini? Shemeji?
Hamna shemeji, unajua huu msiba umeniumiza sana. Yaani usijali, ni mawazo yangu tu alikuwa ameenda mbali shemeji. Pole shemeji. Na mwili uko wapi?
Upo hospitali. Hapa tunafanya utaratibu. Aje mjomba na kaka. Ndipo tufanye utaratibu wa kuzika.
Okay, na mtasafirisha au mtazika hapa hapa?
Wakishakuja hao wakubwa ndio watajua.
Pole shemeji, pole sana. Ndio kazi ya Mungu, haina makosa na imeshatokea. Kwa hiyo piga moyo konde, pole. Mwenyezi Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo pole. Hatujui Mwenyezi Mungu ana kitu gani amekiandaa mbele. Sisi wote ni wa njia moja. Pole sana shemeji. Basi ngoja mimi nikuache na majukumu mengine ya kufanya. Naomba taratibu yote itakayoendelea naomba unifahamishe shemeji. Sawa?
Nitashukuru.
Sawa. Mimi niko pamoja na wewe. Pole sana shemeji.
Na dada yuko wapi?
Kwa kiukweli hayuko kwenye hali nzuri kwa sababu amekuwa ni mtu wa kulia sana. Nimemwambia ngoja mimi niende, lakini nitakuja naye tena. Au nisipokuja mimi basi hata yeye atafika. Msiba umemuumiza mno. Pole shemeji, pole. Pole shemeji, ukilia sana hata mimi utaniumiza. Pole, jikaze.
Bora hata nyuma tu yani. Akiona siku moja tu yani. Dakika 5 tu. Dakika 5 tu shemeji. Dakika 5 tu.
Najua. Pole. Wazazi wangu, kweli mimi mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimefika mwisho. Mariam amekuwa mtu wa ajabu sana kwenye maisha yetu. Yaani Mariam amekuwa matatizo sana. Hivi ninavyowaambia, jana tu alikuja rafiki wa mke wangu. Amefika nyumbani ameanza kuongea, ametokea Mariam. Mariam amemwambia kwamba kesho utakufa na inapofika saa 7 mchana. Leo hii narudi nyumbani, mke wangu anamkuta analia, ananiambia kabisa kwamba yule rafiki yake amekufa. Yaani saa 7 ile ile na dakika 50 Mariam aliyoitabiri na ndio hiyo hiyo amekufa. Kwa hiyo mimi kusema kweli Mariam ananipa msongo wa mawazo, yaani nahisi naweza nikafa kwa mawazo baba na mama. Kwa hiyo mimi nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Naomba mnibebe kama mlivyonibeba tangia niko mdogo mpaka sasa hivi. Yule Mariam atoke pale mje kukaa naye.
Mume wangu, msikie mwanao anavyoongea.
Dame.
Naam.
Dame. Yaani ile nyumba nilokupa pale uishi wewe na familia yako haikutoshi wewe? Eh? Unaona uje kuilisi na hii, sio?
Hapana baba, sijamaanisha hivyo uje wewe kufa. Yaani ni kwamba pale nyumbani baba, kila siku sisi ni watu tunaotembelewa na wageni. Kwa hiyo wale wageni wanaokuja, Mariam wale hawajui. Kwa hiyo anatamkia vitu viovu viovu, sio mtakufa. Kwa hiyo bora akija hapa baba aweze akafanya hivyo vitu kuliko pale wageni ambao wanakuja baba, mimi napata aibu.
Yaani wewe katika akili zako ulizokuwa nazo unawatetea watu baki wewe? Yaani unawathamini watu baki wasife, nije kufa mimi au waje kufa huyu mama yako, sio? Una akili timamu wewe?
Mume wangu, si unamsikia mwanao anavyoongea?
Unamsikia?
Hayo maneno gani unaongea?
Nimeamini. Siku zote baba ana upendo kwa mtoto 75%. Wewe una 100%. Kiasi utetee huyu. Kiasi mtetee.
Sio hivyo. Kwa sababu kule anawatabiria watu baki ndio wanakufa. Kama ingekuwa anataka kuwatabiria watu ambao wazazi wake sasa hivi nao wangekuwa.
Sasa mimi nasema mimi sifi, taishi. Na huyo Mariam kama wewe utampokea hapa aje nyumba hii. Labda hii nyumba mimi sikuijenga mimi.
Mama, huyu babangu kweli huyu?
Sikiliza mwana.
Hivi baba ananitupa mimi katika mashida kama haya?
Sikiliza.
Kweli mimi babangu kweli huyu? Mimi ananikuta matatizo mazito kama haya, baba naye ananikataa. Babangu kweli huyu? Au mama wewe umenibadilishia? Hawezi kuwa babangu mimi akanikataa.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mimi nasema hivi, wewe nenda kamlete huyo Mariam aje kukaa hapa.
Unasemaje?
Amlete.
Unaongea nini?
Amlete Mariam tuje tukae naye hapa.
Hivi unachokizungumza unakifahamu, unajielewa?
Sasa nisijielewe kwa sababu gani? Ningekuwa sijifahamu, si ningevaa chupi kichwani.
Matusi.
Sawa, bibi najua. Sasa ninaamini napata picha, huyu sio mimi mwanangu. Na huyo kwa mwanangu asingezaa mtoto chenjeo yule.
Mume wangu.
Mtoto primitivu, mtoto wa six cylinder, mtoto mchawi.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mimi nasema hivi, nenda kamchukue Mariam, mlete hapa. Mariam atakaa hapa, mimi nikiwa bibi yake na huyu ni babu yake. Kamlete Mariam hapa.
Sasa wewe unajua kama Mariam kufa na uwa watu, unataka kumleta nyumbani ili aniue mimi? Wewe utapata nini wewe? Kumbe lako moja na mwanao sio? Nasema hivi, kama hii nyumba nimeijenga mimi nimewalipa mafundi. Sikujenga mimi, mafundi wamejenga, mimi nimewalipa pesa. Kiwanja nimenunua mimi. Hapa mimi nitakwambia, hapa Mariamu haji.
Siegemie huko.
Hapa Mariamu haji. Piga ua, piga garagaza, hapa Mariamu haji. Na usivyo, si mimi nitakufanya kitu kibaya. Utaondoka wewe na mwanao utafuta pa kwenda. Labda gani?
Baba na mama, muombeni mnisamehe. Mimi sikuja hapa kwa ajili nyinyi mgombane. Mimi nimekuja hapa kutafuta solution baba na mama. Kwa hiyo kama limeshindikana, basi naomba tu mnisamehe.
Sasa mnazungumza maneno mazuri. Mimi nikimwona Mariamu, nikikuona wewe, nikikuona na mama mtu hapa, mimi nakaa na panga langu moja tu, nafyeka na nawapanga mimi, napiga lote pote mbali. Wataka mimi nife? Mnataka mimi nife, sio? Mimi uhai naupenda bwana. Kula na kupenda kujilamba, mimi napenda kujistawisha. Mimi sifi kijingajinga kwa uchawi wa kijingajinga huo. Na kama mmepanga hapo mimi sifi. Na naondoka kwa mikogo hapa. Sitaki kusikiza pumbavu wenu. Naondoka kwa mikogo, sifi mimi. Piga huo, piga garagaza, sifi.
Yaani, unaona maneno ya babako. Haya ndipo hata huruma hana. Badala yeye akuonee huruma wewe, yeye tena anaanza maneno yake, anaongea maneno mengine ambayo hayatakiwi hata kuongea.
Mimi mwenyewe najiuliza mama, sijui mzee nimemkosea kitu gani.
Dada mama Mariamu,
Niambie mdogo wangu.
nimeumbuka mimi mwaka huu.
Kwa nini unasema hivyo mdogo wangu?
Aya, mimi nitaishije? Nitaishije na huyu mtoto? Kwa nini Mwenyezi Mungu umemchukua dada yangu wakati nilikuwa bado ananisaidia mimi?
Unakosea mdogo wangu. Kwani mimi si dada yako? Kwani unakufuru? Usikufuru mdogo wangu.
Yeye ndo alikuwa babangu, yeye ndo alikuwa babangu, yeye ndo alikuwa viatu vya wazazi wangu. Tangu mdogo kabisa.
Usilie hivyo mdogo wangu. Kama yeye alikuwa hivyo na mimi nitakuwa, kwa sababu mimi pia ni dada yako, sawa?
Ndio.
Ina maana kama dada yako basi nitavaa viatu vyake. Kwani wewe uniamini mimi? Nimeishi na dada yako vizuri sana. Alafu ndugu sio mpaka mzaliwe. Kwa hiyo nihesabie mimi kama dada yako na changamoto zako ni za kwangu, sawa? Naomba uwe na amani. Tushukuru tu Mungu kwa sababu Mungu hakosei. Tunavolia zaidi, huenda tunamweka mahali pabaya kule, sawa? Naomba unyamaze, sawa? Mimi ni dada yako, sawa mdogo wangu?
Linda mdogo wangu pamoja na Anita mwanangu.
Mbona mdogo?
Naona sasa hivi tushamaliza msiba, mambo yote yameshakwisha. Kama ndio hivyo mnavyoona, ndugu yangu tushamtanguliza kwenye futi 6.
Kwa ninachoomba Linda, mpende sana mwanao Anita kama alivyokuwa anampenda marehemu mama yake. Mjali kwa kila kitu. Mimi sasa hivi ni mzigo wako, wewe ni mzigo wetu sote, pia na mimi.
Nakuomba mheshimu sana mama yako.
Huyu ndiye mama yako aliyobakia. Ukiachana na huyo, hata mimi pia. Ndugu zangu, mdogo wangu, mwanangu, kwa chochote kile, kwa lolote lile, naomba msisite kumtafuta. Nipo kwa ajili yenu. Linda, hususan wewe Linda, mdogo wangu, wewe ndio kumtazama Anita kwa sasa. Sijui umenielewa mdogo wangu.
Mimi nimekuelewa dada.
Yaliyopita ya nyuma yashapita.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunaganga yajayo. Nitamtunza mtoto wangu Anita. Nitampenda kama anavyojipenda mimi. Nitamjali mtoto wangu kama alivyokuwa anamjali mama yake. Dada.
Nini mdogo wangu ukifanya hivyo na mimi wewe. Huyu Anita utamuumiza. Hebu tunamuona huyu Anita. Jikaze. Mimi mwenyewe ni mtu mzima lakini nijikaze. Sio kwamba simuoni.
Jikaze mama mdogo.
Mimi mwenyewe hapa nimekaa nimejikaza kwa sababu nahofia huyu mtoto utamweka kwenye hali mbaya. Mimi sasa hivi nataka kuondoka. Ninapopata tatizo lolote lolote kwa chochote, hakikisheni mnanitafuta.
Sawa mama mdogo.
Nawapenda sana.
Na sisi pia.
Sana nawapenda. Kweli.
Haya mama mdogo, safari njema.
Vipi? Mbona najua kali kuliko?
Nimegonga hodi hapo, naona kimya. Nasikia misabufa tu inaunguruma ndani, utafikiri nyumba haikai watu, nyumba iko kimya, hata nyau msikii. Naona kimya, utafikiri nyumba inafungua majini dadangu.
Nilikuwa huko nyuma kabisa, nilikuwa naanua nguo nilifua asubuhi. Nimekusikia wakati tunapiga hodi. Haya, habari za nyumbani?
Ah, habari za hapa sio nzuri wala sio mbaya, habari ni mbaya.
Kwa nini?
Sio nakutisha. Nimekuja hapa mimi kuja kukuwahi. Dame mimi mwanangu. Dame katoka katika ubavu wangu mimi. Lakini we ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu. Nimekuja kukutahadharisha. Nimekuja kukufahamisha kwamba asije hapa Dame akakurubuni uje kukaa na mwanawe Mariam. Ndugu yangu utakuwa umeumia. Yule mtoto Mariam mjukuu wetu, yule mtoto sio mtoto wa kawaida.
Sasa kuna ubaya gani? Akaniletea mtoto wake nikae naye na mimi kama shangazi yake, kwa nini mkatae?
Dadangu, unajua kwamba yule mtoto walimpata katika mazingira magumu sana. Walihangaika kwa sababu walichelewa kupata uzazi. Kwa hiyo maana hiyo wakazaa mtoto kioka. Yule mtoto Mariamu mjukuu wetu sio mtoto wa kawaida. Yule mtoto ni jini.
Umelewa kwani?
Aka. Mie pombe umtindi nimeuacha miaka sasa hivi. Hata harufu yake siujui.
Sasa unayoongea unayatoa wapi?
Dame mwenyewe kanifata nyumbani. Baba, nataka kumleta Mariamu aishi na nyinyi. Mimi gharama zote mimi nitazigharamia ili aishi hapa. Kule nyumbani ishakuwa shida. Shuleni malalamiko yashakuwa mengi. Mpaka walimu sasa hivi washanimchoka, wakati wote wanaanza kumfukuza shule. Akae hapa patakuwa pana usalama kidogo kwa sababu wewe mkubwa. Mimi nikamkatalia. Sasa nikaweka wasiwasi asije akanizunguka mimi. Akakufuata wewe akaja kumwombea pa kukaa, akatoa gharama zote, wewe ukaishi naye. Atakuja kukupa tatizo na mimi nakupenda mdogo wangu.
Yaani sijakuelewa vizuri.
Sasa hapo hujanielewa nini mdogo wangu? Mtoto mwenyewe Mariamu kaja nyumbani mbele ya bibi yake, mbele yangu mimi, na akili zangu timamu na ufahamu wangu. Ananiuliza, babu na bibi mimi nani? Nikamwambia wewe Mariamu. Akaniambia mimi sio Mariamu. Mimi sio binadamu wa kawaida.
Ngoja kwanza. Mariamu mwenyewe kaja mpaka nyumbani kwako.
Mwenyewe ananiuliza, babu na bibi mimi nani kwani? Nikamwambia si mjukuu wetu Mariamu. Akaniambia mimi sio Mariamu, na kitu cha ziada. Mimi sio Mariamu, sio binadamu wa kawaida. Mimi nimeshtuka, mtoto mdogo anazungumza maneno mazito mapana. Sasa nimekuja hapa kuja kukutahadharisha. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee. Maana wazazi wa siku hizi msije hapa mwanao Dame akakurubuni akakupa 10,000 akakupanga ukapokea ule mtoto. Nakupenda watu wenyewe sisi tuko wawili kama pea kunguru.
Asante kwa taarifa. Maana kuna usemi unaosema kuwa lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Laja.
Nitalifanyia kazi.
Pata taarifa ndio hiyo. Jambo ndio hilo.
Haina shida.
Mjukuu wetu Mariamu sio binadamu wa kawaida. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Asante sana kwa taarifa. Unadhani siponiletea wewe taarifa nzuri nani ataniletea?
Haya, uko ndani una maarifa gani?
Tushakula.
Eh? Na maana pashaliwa.
Hamna kitu.
Ndio hivyo bwana, taarifa ndio hiyo.
Ndugu yangu, kiukweli nimekuja hapa siko sawa kabisa, yaani nina matatizo kibao yani.
Kweli kuangalia huko sawa. Sasa kinachokusibu ni nini ndugu yangu? Hebu fungua kwa mwazi.
Yaani sijui hata nianzie wapi kukuambia.
Unajua ni rafiki yangu wa kipindi kirefu sana. Sasa kama hutoniambia mimi unataka kumwambia nani?
Kinachonisibu rafiki yangu ni nakosa amani. Yaani nakosa amani kwenye familia yangu. Nilitegemea kwamba nikipata familia mambo yangu yatakuwa sawa, nitakuwa mtu mwenye amani, nitakuwa mtu mwenye furaha. Lakini familia yangu ndio inanifanya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Yaani familia yangu inanifanya ninapitia wakati mgumu sana.
Sasa ukisema familia unamaanisha nini? Kwa sababu bado unaniweka kwa njia panda, nashindwa kukuelewa. Una maana gani? Kwa sababu familia najua ni ya Mungu, na familia ni kitu pekee ambacho kinaleta faraja na amani nyumbani. Sasa ukisema familia yako wewe inakuchanganya, inakupa taabu, ni kwa namna gani? Hebu nifungukie rafiki yangu, kwa sababu najua kabisa mimi ni rafiki yako wa pekee. Eh?
Kiukweli mimi kinachonisumbua ni mtoto.
Rafiki yangu wewe, sasa yani ina maana mtoto mdogo tena wa kumzaa unashindwa kumfinya, kumkanya, anakusumbua akili eh? Inawezekanaje hiyo rafiki yangu?
Sio hivyo rafiki yangu unavyofikiria. Si mtoto kama unavyofikiria wewe ni mtoto mdogo, ni mtoto wa kawaida. Yaani kiukweli mtoto wangu ananifanya nakuwa kwenye situation ngumu sana. Mtoto wangu amefika hata hatua ya kutabiria watu vifo.
Sasa rafiki yangu, wewe mwenyewe umetoka kusema hapo kwamba ni ngumu kiasi gani kupata watoto, na tena hao watoto tena wanatusumbua. Sasa ni swala hilo la kukaa la kumkanya tu na kumuonya na sasa shida ni kwa wapi? Mtoto mdogo hawezi kusumbua mtu mzima akili bwana, rafiki yangu.
Yaani yule mtoto akikwambia wewe leo unakufa, basi yani akikwambia kesho unakufa, kesho inapofika muda fulani akikwambia unakufa bwana saa 7:50, saa 7:50 hiyo hiyo unakufa. Sasa yule mtoto amenifanya na kuwa kwenye wakati mgumu, najiuliza maswali mengi, nimezaa mtoto aina gani? Unajua watu wengi wanaenda kwa waganga, wanaenda kuomba watoto, wanaenda misikitini, makanisani, wanakesha kwa Mungu kuomba watoto, wanakesha kwa waganga kupiga ramli kwa ajili ya watoto. Lakini mimi yani nahisi nimekesha kuomba balaa. Yaani lile ni balaa, sio mtoto. Nina jini rafiki yangu. Mimi sina cha kufanya zaidi ya kwamba mimi nakuomba wewe kuanzia leo naomba nyumbani usije.
Rafiki yangu, kwanza pole sana. Pole sana sana rafiki yangu. Kama huyo mtoto amefika kwenye hali hiyo, kiukweli yupo kwa matatizo makubwa sana. Lakini shemeji yuko nyumbani. Maana najua kipindi cha likizo kama hichi kwako nyumbani yawezekana hutaki mimi nije kwako, si ndio maana yake? Niambie tu rafiki yangu.
Ina maana mpaka wewe unahisi kabisa mimi nakuwekea wewe wivu? Tumetoka mbali kiasi gani mpaka nikuwekee wewe wivu? Ninachokuambia ninakimaanisha kutoka moyoni. Mwanangu mimi sio kabisa kiumbe cha kawaida. Nimekuja kukuambia kwa sababu nakupenda. Wewe ni rafiki yangu muda mrefu. Ni bora wafe watu wengine lakini si wewe.
Wewe ni rafiki yangu muda mrefu, tumesoma wote, tumefanya kazi wote, tuna mambo mengi tumeyafanya. Hivyo nakupenda kutoka kwa moyoni mwangu, sitaki nikupoteze. Ndio maana nakwambia naomba nyumbani kwangu usije. Ninaomba sana unielewe kwa hilo.
Sasa rafiki yangu unaniambia habari za kustaajabisha sana. Kama laiti ni kweli unapitia situation kama hiyo, pole sana. Pole sana rafiki yangu.
Asante. Ndio maana nimekuambia kwamba napitia kwenye wakati mgumu ambao wakati wenyewe bora hata ule uwe mgumu. Yaani
Sasa kwa nini usichukue hata maamuzi labda ya kwenda kupita hata kwa manabii nabii kidogo kuangalia angalia hata kupata kuombewa ombewa hivi sijui. Naona kama itasaidia, sijui wewe unaonaje?
inawezekana hicho unachoniambia kinaweza kuwa kinaniingia akilini, lakini
Sababu hiyo imekaa vibaya sana. Kwa mimi nikiangalia hii wala si habari nzuri.
wewe unahisi kuna wataalamu kule kunisaidia mimi hili tatizo?
Ah, kwa kweli sijui. Hilo sijui.
Hey mwanadamu, nakuona upo kwenye kilinge changu. Hem, niambie una shida gani mwanadamu?
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida. Na shida yangu ni mtoto wangu mwenyewe ananisumbua.
Sasa mwanadamu, ile mtoto ina upepo wa shetani, ina jini makata, ina jini makata. Sasa mimi kama kiti ninachokuomba, yani yule afanyiwe tiba.
Mganga, mimi nimechoka. Mimi nataka naye afe tu kama wanapokufa wenzie. Afe tu, mimi nibaki sina mtoto nijue moja.
Unataka afe?
Afe, nijulikane sina mtoto tu moja kwa moja. Hata kama ni mmoja aende tu, tutapata mwingine na baba yake.
Sasa shika hii hapa, shika hiyo, funga vifundo 7 hapa.
Tayari.
Ya mwisho funga kati, nyonga.
Nyonga sasa nimenyonga.
Kwa hii hapa utaenda utampa ale.
Akila ile anakufa. Yaani mganga naona kama anachelewa, naomba niwahi.
Kama hajafa uje kuchoma kilinge changu moto. Sawa mwanadamu?
Sawa mganga. Yaani hili limeisha tu. Nitakufurahisha mganga.
Sawa, ngoja mimi nasafiri kwanza alafu ndio uondoke, sawa?
Sawa.
Subiri nisafiri. Aya, nyanyuka nenda. Nyanyuka nenda. Nataka kuua.
Sisi ndo kazi yetu kuua, sio kutibia. Kutibia ni mara chache sana, ila kama mganga mimi napenda sana kuua. Napenda kuua. Familia yangu mimi shauriwa kwa mambo kama sasa. Mtu akija hapa sijui yani akimwangalia mtu tu kafa, yani anakufa mtu akimwangalia tu naye afe, ni kunyonga tu moja kwa moja. Ngoja nimalizie na mimi mwenyewe. Kwa meno bila ganzo. Kwa kazi zangu hizi.
Wewe njoo tu mpenzi wangu, haina shida, niko nyumbani. Ya utanikuta kipenzi. Haya, poa.
Nani huyo? Mpenzi wako? Hivi una akili kweli? Yaani mimi niko nyumbani hapa na wewe bado unampigia mpenzi wako aje, una maana gani sasa?
Jamani kipenzi, huyu ni rafiki yangu, ni zaidi ya ndugu. Lake langu, langu lake. Kwa hiyo tushazoeshana kuitana mpenzi mpenzi.
Ah, hapana, lazima niulize. Maana tunajua maisha Dar es Salaam hapa mjini.
Odi.
Mambo kumwona kwa nini sio mazuri.
Odi.
Karibu Pita. Sio mimi ninavyokuheshimu kipenzi changu. Siwezi kunywa.
Uko chumbani?
Karibu Pita, karibu mpenzi Pita.
Karibu kipenzi.
Asante.
Karibu.
Asante. Naombeni mniwie radhi, sijategemea kama kuna mtu ndani.
Usijali kipenzi, ndio tulivyozoeshana bwana, kwani tatizo liko wapi?
Shemeji, samahani, naomba uniwie radhi. Huyu mimi ni rafiki yangu sana sana, na tumeshazoeshana. Hata kwangu mimi pia ananifanyia hivyo hivyo, lakini laiti kama angeniambia mko wawili singeingia. Alafu ni faragha. Naombeni mniwie radhi, samahani ni sana.
Usijali.
Shemeji, enjoy. Tuongea, ngoja mimi niende.
Basi sawa kipenzi changu, karibu.
Asante, tutawasiliana.
Poa mpenzi. Ndio huyo nilikwambia tunaitana mpenzi, umemwona?
Ndio.
Mbona umebadilika hivyo? Una shida gani? Au unajua rafiki yangu mpaka ndani umekuboa? Basi msamaha kipenzi changu kama nitakuwa nimekukera. Yule rafiki yangu.
Baby, tafadhali naomba tukazungumze sebuleni. Maanake hapa nipo muda ushakata kabisa yani.
Kuacha.
Tafadhali tukazungumze sebuleni.
Dame.
Naam baba.
Hebu zungumza unachotaka kuzungumza. Sina muda, no time to waste.
Baba, yani kwa kipindi cha sasa hivi mimi nachoomba tu Mariam aje kukaa hapa. Yaani aje kukaa hapa, aishi hapa hapa, akae na wewe, maana naona Mariam anahitaji sana kuwa na wewe karibu. Mimi hilo ndio jambo ambalo limenileta hapa kubwa, ambalo nataka nizungumze na wewe.
Dame, naijua hiyo. Hiyo mimi naijua hiyo. Sikia, shule ulosoma wewe, shule ile mimi ndio nilochimba msingi. Shule ile mimi ndio nilopambana nayo. Sasa Mariam ni mwanao wewe. Mimi sina uwezo sasa hivi watoto kama wale, kitoto kama kile. Kwanza yule sasa hivi wa kusoma mabasi ya njano. Itakuwaje mimi nikae nayo mimi na uwezo gani?
Baba, yani kuhusiana na mambo sijui Mariam kusoma, hayo hana shida. Yule atakuwa anakuja hapa, anatoka hapa anaenda shuleni. Yaani kikubwa tu mimi ninachohitaji baba, yani Mariam mwache tu akae hapa. Mimi nakuomba tu hilo baba.
Hivi wewe katika akili zako yule mwanao Mariamu unamwona mtoto wa kawaida hivi? Hivi unakiona kiumbe cha kawaida kile? Mimi nimekaa naye hapa, mimi na mama yako. Mtoto mazungumzo, maneno anayozungumza si wa kawaida. Yule mtoto ni jini. Yule mtoto ni shetani. Yule mtoto kama jini ni jini Maimuna. Afai, afai.
Kumbe baba, mambo ya Mariam kumbe unajua vizuri. Sasa kwa nini usingeniambia?
Kumbe unaijua hiyo eh? Unaijua hiyo eh? Kwa hiyo unataka mletea mimi vioka ndani ya nyumba. Unataka kuletea mimi matatizo ndani ya nyumba kwa mtoto yule. Sikia wewe, mimi mkubwa, mimi mtu mzima, nimezaliwa dunia hii, nimeona mengi, nimesikia mengi, nimeogelea maji ya shingo, lakini haijaloa.
Baba, hem subiri kwanza. Unajua bwana baba, mimi nimekuja kwako kutafuta msaada kama mzazi wangu. Sasa ukisema mimi nianze kupambana nao ile hali, mimi inanichanganya kwa sababu mambo anayokuwa nayo Mariamu, yani ni kama kiboko ya chawi sijui. Yani au yale mambo yapo upande wenu baba.
Nasema hivi, sitaki. Sitaki, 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 sitaki. Kwani lazima? Ala, unataka kuniletea mimi vioka ndani ya nyumba? Unataka kuniletea mimi mashetani huko? Unataka kuniletea majini? Mambo ya kushinda wewe unaletea mimi balaa. Pambana naye mwenyewe. Na hiyo
baba. Baba.
Nasema hivi, sitaki. Kwani lazima unalazimisha? Wewe mwenyewe utajijua na Mariamu wako na vyoka vyenu, sijui mmevyokuta wapi.
Mtajijua wewe. Mimi sitaki. Wewe unafikiri wewe?
Kumbuka wewe ni mjukuu wako, lakini
Utajua mwenyewe. Utafahamu mwenyewe. Naijua hiyo.
Umerudi kipenzi. Bibi. Pole, umekula lakini?
Nimekula eh.
Umekula nini?
Bobwa na maharage.
Baada ya kula unabidi ule nini?
Matunda.
Umekula tunda?
Hapana.
Najua kwa sababu ndani hamna tunda hata hilo. Ile hapa.
Wow, asante.
Kula upate afya. Sawa mwanangu. Mwakani nataka uwe wa kwanza.
La ta'kul tufahatun lianna fiha sihrun mumit.
Wewe Maria. Yaani wewe mtoto. Ila hapo mimi nimetembea nao barabarani kama moyo, usikubeba hata pochi, nimelishikilia mkononi. Alafu nakuletea unashindwa kulila kweli Mariam? Mbona nifanye vibaya hivyo mimi mama yako?
Kwa hiyo mama, umeenda kwa waganga, umechukua uchawi ili unilishe mimi ili nife kabla ya wakati wangu. Mama, nimekufanya nini?
Mimi huyo nikakuloga wewe kwa mganga? Mtoto wangu mwenyewe niende kwa mganga nikakuloge? Kwa faida gani? Nimekuwa mdogo mpaka nakuwa mtu mzima sijawahi kuushika huo uchawi. Nikaushika uchawi nikiwa mtu mzima mimi? Ama kweli umeamua kunitukana leo. Mimi huyu haki ya Mungu nilale na baba.
Nyamaza! Mnafiki mkubwa wewe. Uje kwenda kwa mchawi, nikupeleke? Nikupeleke?
Twende.
Twende. Twende.
Ah, twende, twende, twende.
Kwa hiyo ndio kuniambie yule ndio rafiki yako wa kufa na kuzikana, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini hujaniambia mapema?
Nikwambie mapema vipi sasa?
Yaani laiti kama kujua yule mwanamke mimi ndio mpenzi wangu, pika pakua. Na hapa nilipo na miaka naye 8 katika mahusiano.
Hebu acha masiara. Hivi unataka kuniambia yule angekuwa ni mpenzi wako kwa jinsi ninavyomjua rafiki yangu mimi? Mosi huyu unamjua mimi, ninamjua ndani nje. Angetoa reaction yoyote, lakini kaondoka yuko sawa. Alafu unakuja kuniambia eti au unamtaka. Usikute wewe ushamtongoza, unategemea majibu sasa amekukuta pale, unajua ushamkosa.
Yaani sijui kama unasikia unachokizungumza. Maana yule mwanamke kwangu mimi ndio kila kitu katika maisha yangu. Yaani kula kwangu, kuvaa kwangu, hata hivi senti senti ninavyokupatia yeye ndio sababu. Si unanisikia lakini nachokwambia. Yaani laiti kama ungeniambia mapema, hata kugusa mimi nisingekusogelea. Yaani nisingekugusa kabisa yani. Lakini angalia sasa.
Haya, utegemea nikwambie nini? Ningekwambia nini?
Si ungeniambia kama rafiki yako? Yaani kama ungeniambia mapema, wala light hata kusogelea nisingekusogelea. Hata kugusa nisingekugusa. Lakini ingawa kusababisha sasa hivi.
Nisikilize wewe. Tena unasikiliza kwa makini ya kuingie.
Yaani mimi ndo nimevurugwa kuliko hata ulivyovurugwa. Na miaka yote kwa nini usiniambie kwamba umekaa naye una mwanamke unapika pakua miaka 8? Kwa nini usiniambie? Afu eti leo ndo unakuja kuniambia eti mimi yule mwanamke wangu.
Sasa mpenzi, hivi unafikiri ningewezaje kukuambia mpenzi?
Sitaki kusikia jina la mpenzi. Usiniguse.
Sasa kwa jinsi ulivyokuwa mpenzi, mimi nikwambia vipi sasa? Mtu mzuri kama wewe, nakwambiaje na kuanzaje kwa mfano?
Nimesema tena, naomba unisikilize. Naomba utoke kwangu sasa hivi. Nyanyua kongoro hizi, toka! Na kuanzia leo unione kama mama yako mzazi niliyokuweka tumboni miezi 9. Na ule mlango unaona ule, uone kama kituo cha polisi. Na usije ukadhani kwamba ipo siku nitakutafuta na usitegemee kunitafuta. Naomba toka. Changamka, toka.
Baby,
Toka! Mimi jamani ndo nimefanya nini? Mungu wangu. Nimefanya nini mimi sasa jamani, mimi jamani Mosi, nimefanya nini lakini sio makosa yangu. Mosi, niambia tu lakini.